Sakaja ameitisha kikosi cha pamoja cha idara mbalimbali kuandaa jiji kwa mvua za El Nino zinazotarajiwa huku kaunti zikilenga kuzuia maafa ya mafuriko. Mkutano huo ulileta pamoja idara za kaunti. Sakaja ameunda kamati ndogo tano zitakazoshughulikia miundombinu na mifereji, uokoaji na uhamasishaji, makazi na msaada wa usalama na trafiki pamoja na mawasiliano. Kaunti ya Nairobi imetambua eneo mbili ambazo kumbuka kwamba makazi ya msaada, usalama na trafiki pamoja na mawasiliano. Na kaunti ya Nairobi imetambua maeneo 227 yaliyo hatarini kukumbwa na mafuriko katika kaunti ndogo 17, huku ikianza kuondoa taka na tope katika mifereji ili kupunguza athari za mvua.
All know that El Nino is coming. It is a risk that we've been made aware of from the months of October to December, with the likelihood of it going up into early next year. And so because of that, we've reconvened a multi-agency team that has different agencies. We have Kenya Red Cross with us, we have the Nairobi County Government, we have the Nairobi Rivers Commission, the National Disaster Operations Center,